Hii ni timu ambayo tunaitengeneza, ndio maana kama nilivyokuambia mwanzoni, tulipokuwa kulikuwa kuna giza, ndio maana tukaamua kuflash wachezaji wote ambao leo wachezaji wengine walikuwa wakiingia kila mpira wakigusa ni offside, kila mpira wakigusa unaona kabisa hapa hapana, hamna wazungu tena. Ndio maana nikasema sasa hivi hii timu ndio ambayo nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo sasa muda huwa hautoshi kwenye mpira, lakini ndani ya humo humo tunapokuwa tunacheza humo humo wachezaji wataanza kuclick. Partnership ya kocha ataanza kufanya partnership nzuri. Actually tumeona mpira mzuri, kila mmoja amecheza vizuri na simlaumu mchezaji yoyote. Ndio maana nimekwambia leo timu yetu, timu yangu ya maisha Simba Sports Club tumecheza vizuri. Ndio maana nawaambia Watanzania wote wasihuzunike. Waarabu wanasema la takhafu wala tahzanu, wasihuzunike.
Wala tasa. Mzee wa saluti, leo na share birthday na Khalid Aucho, si ndio?
Yes. Of course na si yeye pia Omari pia ni mchezaji wa Simba, umesahau kumtaja.
Ukiangalia msimu uliopita,
Kwa hiyo ni hivyo.
ukiangalia ni kwamba msimu uliopita, si ndio?
Yes.
Mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii mlibuka na matokeo, si ndio? Mechi ya pili mkafungwa 5-1.
Of course.
Mechi ya pili 2-1.
Of course. Yes.
Mechi ya tatu ya msimu huu mmefungwa 1-0.
Yes.
Ni mapema kusema kwamba mnawania ubingwa msimu huu?
Yes, ni mapema sana na kama nilivyokuambia pale mtu anapodondoka usiangalie nimedondoka nianze sasa kujifuta nifanye. Hapana, hapa niangalie nilipodondokea ni wapi, niinuke, nijikung'ute michanga, niendelee na safari. Ndio maana kitu ambacho kinachonifurahisha na ninapopenda sana ni baadhi ya mashabiki wale ambao hata timu ilipokuwa inafanya vibaya zamani walikuwa wana hasira mno, lakini leo hii wenyewe wanasema kwa kweli timu tunayo. Tumeona mchezo kwa kweli leo sina lawama yoyote kabisa, kwa sababu mambo mengi yanatokea ni ya kimchezo. Lakini nitamuona mtu ambaye hajui mpira pale ataposema Simba, pale ataposema kwamba Simba hatujacheza vyema, wakati kila mtu ameangalia, kila mmoja ameangalia players ilikuwa inafanyika, na unakuta katika timu mchezaji ndo mara yake ya kwanza anacheza. Lakini nimependa sana asilimia kubwa ambayo alionivutia sana kupita wote ni Debora Fernandes Mavambo, na mtu alikuwa amevaa jezi namba 10 anaitwa Jean Charles Ahoua. Yes, mimi nakwambia kaka, tuna bonge la timu kabisa, tuna bonge la timu. Ndio maana sasa hivi Simba hii sisi wenyewe tunajiuliza, katika Simba hii namba 2 wapo wawili, kuna Kapombe, kuna Kelvin Kigiri.
Sawa.
Namba 3 wapo wawili, kuna Mohamed Hussein na kuna Valentin Nouma. Namba 4 wapo wawili, kuna Abdulrazak na huyu hapo Ahoua. Shemalon Fondo yeye anategemea tu, yuko peke yake ambaye hana mpinzani. Namba 6 kuna Kagoma, kwa hiyo unakuta tuna kikosi kipana mno. Kwa hiyo naweza nikasema Roma haijajengwa kwa siku moja, inshallah biidhnillah.
Unazungumzaje sabu za mwalimu?
Yes. Wakati mwingine watu unaweza ukajaji sababu ya mwalimu, lakini mwalimu ndo anao hawa wachezaji kila siku mazoezini. Kwa sababu gani? Mwalimu huwa ana plan mbili. Pale anapoona kwamba if you fail to play with plan A, try another plan ambayo ni plan B. Plan A ilikubali, plan B ambayo Mzamiru alikuwa anacheza box to box midfielder, baada ya kutoka mwalimu akaona sasa acha nimuingize mchezaji ambaye ni good passer ili wachezaji tuende mbele, lakini naye kocha wa timu yetu pinzani naye akaona hapa huu ni mtego, naye akaamua kufanya nini, asirudi nyuma, aanze naye kushambulia. Ndio maana umeona ni mechi ambayo ilikuwa ina ufundi mwingi, ni mechi ambayo ilikuwa ina piga nikupige. Nimeshuhudia dabi nzuri, dabi ambayo yenye mvuto. Ndio maana nakwambia hata leo hii katika leo sikukuu yangu ya birthday, leo mke wangu Baby Zoo ameniambia leo nimekuandalia zawadi kulala hoteli moja ya kifahari. Kwa hiyo leo nitaenda kulala usingizi mzuri ambao hauna makasiriko kabisa, japo tumepoteza, lakini naweza nikasema katika kupoteza huku tunajenga timu, na katika timu hii nawaambia kabisa hii timu kaka itakuwa hatari mno.
Sawa, labda kwa uchache kutokana na muda wetu tujaribu kuyafupisha maswali.
Yes.
Ni sehemu gani hasa ambayo wewe unaona Simba Sports mlikuwa bora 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 kwenye mchezo wa leo?
Asilimia kubwa Simba Sports Club tulikuwa bora sana katika eneo la kiungo na eneo la tunasema defensive line, yani back line. Lakini kwa forward mimi binafsi bado haijani impress. Kwa sababu gani?
Roma haijajengwa kwa siku moja, ni mechi takriban ya pili. Ya pili ni mapema mno kusema kwamba hapa huyu hamna mchezaji, huyu hamna mchezaji. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia katika mpira muda huwa hautoshi. Humo humo katika muda ambao tutakuwa tunatumia, humo humo tutakuwa tunatengeneza kila mmoja na partnership itatokea vizuri. Kwa hiyo watu msiwe mna nani.
Sawa, kwa namna ulivyowatazama Yanga kwa dakika zote 90, wao walikuwa bora sana eneo gani?
I think Max Mpia Nzengeli kacheza vizuri sana. Asilimia ni winga. Yes, wings kacheza vizuri kwa sababu Max kwa nini haimbwi, lakini unaona kabisa transition to attack anaenda, transition to defend, wakati timu inaporudi anarudi, zone marking yake anakuja kusaidia, na ndio alikuwa mchezaji mwiba. Lakini ndio maana nikakwambia wakati tuna flash wachezaji, tulikuwa tunataka kuflash wachezaji wale ambao tunaona hawatutusaidia, tunataka wachezaji wenye njaa ambao ndio hawa. Ndio maana wengine kwenye wapinzani wakaingiza wachezaji wengine, kila akigusa mpira ni offside, kila akigusa mpira ni offside, tukaona hapa hamna jambo hapo. Kwa hiyo wala watu wasihuzunike, wala watu wasiwe wanyonge, bado tuna bonge la timu nakwambia.
Yes. Kwa namna ambavyo amecheza Jean Charles Ahoua, nadhani kuvaa viatu vya Mwamba Lusaka, miongoni mwa wachezaji wako bora kabisa.
Of course you have to appreciate of what people they are doing. Chama ni mchezaji wangu bora wa muda wote mpaka sasa, lakini kaenda kwa watani haimaanishi eti kwamba ni mdisvalue kwamba kwa kuwa ameenda kwa watani, hapana. Bado ana mchango wake aliyofanya, lakini ni mapema mno. Huwezi ukasema mtu mechi mbili mtu ataenda kuvaa viatu vya mchezaji fulani. Hata kipindi huyo huyo mchezaji anapokuja kwetu alikaa kidogo takriban mechi mbili tatu nne, lakini kwa intention ya wachezaji walioingia nafikiri tutaanza sasa kuwaimba hasa Debora Fernandes Mavambo. I say watu walikuwa wanataka kutapika nyongo humu ndani. Yes.
Wachezaji watatu wa kikosi cha Simba Sports ambao wewe wamekukosha na unaona wamevuja jasho haswa.
Yes, Debora Fernandes Mavambo. Wa pili ni alivaa jezi namba 10. Ahoua kacheza fantastic, lakini all in all goalkeeper. Kwa nini goalkeeper? Unamjua goalkeeper Manchester United Onana? Onana, kuna kocha mmoja wa Man City anaitwa kocha wa Man City anaitwa Pep Guardiola. Guardiola huwa anataka mashambulizi yaanzie nyuma. Ndio maana Guardiola na Casillas waliendana tofauti. Anakwambia mimi nahitaji Guardiola na Hart waliendana tofauti, nahitaji mashambulizi yanaanzia nyuma. Kwa hiyo nahitaji goalkeeper ambaye ni pasa. Kwa hiyo ndivyomuona kwa dakika chache na jinsi ndivyomuona jinsi ambavyo anajua ni good passer, anaweza kupanga timu. Kwa kweli ameniimpress sana. Kwa hiyo naweza nikampa na yeye hongera yake, ameweza kupanga safu yake vizuri, ameweza kuchezesha timu vizuri. Ni kwamba timu build up yake inaanzia kwake. Kwa hiyo naweza nikasema timu nzima imecheza vizuri mno, lakini walio ni hao watatu ndugu yangu.
Tumezungumzia maeneo ya ubora, turudi kwenye eneo la udhaifu. Ni sehemu gani ambayo wewe umeona timu yako kama Simba Sports ilikuwa dhaifu kiasi kwamba mpaka Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi?
Bado kwenye forward kumalizia kupata umaliziaji wa mabao, bado huu mkakati bado sijafurahishwa nao, lakini ni mechi mbili, mechi mbili haiziwezi zikasema kwamba huyu ndio amegarantii kuwa hivi. Ndio maana nimekuambia katika mpira muda huwa hautoshi, ndani ya muda huo huo, na I think kocha atafanyia kazi, na nadhani I think next time will be better than today.
Kuna haja ya viongozi sasa wa Simba.
Timu imecheza vizuri, muunganiko ni mzuri. Kwa hiyo yawezekana kuna wakati unamhukumu striker, lakini unajiuliza yule anayemlisha yuko wapi? Steven Desse Mukwala, watu wengi sana wanaona kwamba mbona bado hajatuimpress. No, je, yeah, anapata malisho kutoka kwa watu ambao wanamlisha. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa mechi mbili bado ni mapema mno. Mechi mbili bado ni mapema mno, na kama nazidi kuzungumza na kurudia zaidi na zaidi kwamba Roma haijajengwa kwa siku moja. Kwa timu hii Simba Sports Club tuna bonge la timu.
Sawa, unalizungumzaje goli la watani wenu sasa lilikuwa?